Sijamjua huyu mtu ambaye amezishikilia hizi nguvu, ila kila nikiangalia inaonekana ni mtu mwenye akili nyingi sana na maarifa ndani yake.
Sawa, nataka kujua tu wapi ilipo. Hayo mengine nitayajua. Kingine nahitaji kujua wapi Mzidole alipo, maana nina kisasi naye.
Mzidori yupo katika milima ya Ubizungwa, na huku ameenda miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20, na yupo kwa ajili ya kupumzika, na hii ni kawaida yake, na muda si mrefu atarudi kwa ajili ya kuchukua nguvu aliyoikabidhi. Tena ataipeleka mbali zaidi, maana ni hatari sana kwa binadamu mwenye tamaa.
Kabla hajaamka, basi mimi nitakamilisha mpango wangu.
Ha, mambo gani haya? Ah, wewe, mimi siwezi nikaenda pale. Anarusha mapopo bawa. Ah, huyu baba ana tabia mbaya huyu mganga. Siwezi kwenda kwa baba. Ah.
Wewe
Unaniita mimi baba? Ah, mimi nilikuwa napita pita tu kuangalia kuku wangu hapa kama kapita.
njoo hapa.
Naam?
Unaweza kuniambia kilichotaka kukukimbiza hapa?
Ah, unajua nini mganga? Unajua mimi macho yangu mganga hajazoea kuona vitu vya ajabu. Nilipofika hapa nikaona kama popo bawa anataka kuruka. Sasa nikaona ya nini?
Ya nini mimi niuponze? Nikaona bora niondoke tu mganga.
Sasa basi, hicho ambacho ulichokiona, ukithubutu kumwambia mtu yoyote, nitakufanya kitu mbaya, tena nitakukatisha mauno, mashariki, magharibi, kusi, kaskazini.
Mama, hiyo mbaya sana mganga. Alafu mganga, wewe unaonekana una tabia mbaya wewe. Huyu ndugu yako Batazari wewe.
We,
Kwani baba anataka nini tena? Si nishamwambia mimi sitaki, sitaki tena. Au anataka kunilawiti, anataka kutumia ujana wangu vibaya. Mimi sitaki.
haya, ongea shida yako iliyokuleta hapa.
Mganga, unafikiri mimi nina shida? Basi ni ujinga ujinga tu umenileta hapa, ila kwa dalili hizi nilizoziona mganga, bora tu niondoke nyumbani, sitaki tena. Mimi naondoka mganga, uwe na siku njema.
Wewe, inavyoonekana wewe umefuata dawa ya mapenzi.
Umejuaje mganga? Kumbe niko kwa mganga. Sasa mganga, wewe utakuwa mwanangu wa faida. Kiukweli mimi ndio nilikuwa nataka dawa ya mademu. Unajua mganga, unaponiona hapa sijawahi hata siku moja kuwa na mademu. Yaani mademu wote ndio wananikataa. Mtaa mzima mtaani kwetu kwa Mbiku wamejaa mademu, lakini kila nitayemtongoza ananikataa, ananiambia oh, mara wewe black, mara una hela, ananikataa. Kuna mwanangu mmoja anaitwa 45, ana ndevu, ana hata hela, lakini muda wote wao mademu wanamkubali. Kwa nini mimi? Why mimi? Why kicheko? Mganga, help me, nisaidie.
Sawa, utayaweza masharti?
Mganga, mimi shababi nisiweze masharti, nataka mademu. Wewe nigee sharti lolote, lakini tu nisiwe la kuua. Lakini haya kuvunja nazi, kwenda kulala makaburini, kwenda kuoga njia panda, mimi naoga, naweza kukaa uchi, naoga. Mi mwema, mimi wa binadamu sina, mimi nalana. Oh, mganga, kuwa serious basi. Kwa hiyo mademu, mimi nikajua unakuja na dawa, unga unga nini nini elizi. Sasa iko kweli mimi nitapata mademu, nitakubaliwa kweli? Si ndio kwanza naongeza noksi hapo mganga.
Chukua wewe, unataka mademu, utaki mademu?
Mimi siwezi nikachukua kijiti bwana.
Nitakukatisha mauno. Umekuja kunijaribu.
Basi na wewe utamini mganga?
Hiyo unatakiwa ule, na utakapomuona huyo ambaye wewe unamtaka, ukizungumza naye chochote.
Kweli mganga, usiwe kama 45 mzee wa nyambo unaniongopea. Basi kijiji. Vipi? Good day, good day.
Samahani kaka. Shikamoo.
Marahaba. Ulikuwa una shida gani?
Mi hapa mjini sina ndugu wala wazazi. Nilikuwa naomba unisaidie hifadhi tu na kazi.
Mbona mimi sina kazi na wala sina sehemu ambapo naweza nikakuhifadhi wewe. Unaweza kutafuta sehemu nyingine tu. Haya, twende nyumbani.
Vita tayari imeshaingia hapa. Huu tipwatipwa kafata nini?
Oh, kumbe ni wewe. Sasa naomba hii vita iwe ya kimya kimya, usipige hata fujo. Nataka niuone uwezo wako ulionao kupitia hiyo nguvu iliyopo ndani yako. Tulia mtoto, huu mchezo hauhitaji makelele. Kimya kimya, utafurahi.
Sahau kupata kitu chochote kutoka kwangu. Zaidi ya yote, jiandae kuacha ndala. Kwa hiyo anko anamuona kama binti mdogo, kumbe. Oo, umeamua kucheza na akili zao. Sasa mimi hutaniweza.
Vipi? Mbona umesimama karibu? Sorry kwanza nimepita bila kukuona, na huyu mgeni wetu tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kusaidia kazi ndogo ndogo hapa nyumbani. Sawa? Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Kabula.
Oh, sawa. Anko, nadhani umemsikia. Anaitwa Kabura. Kwa hiyo muishi kwa upendo sana. Haya, twende nikakuonyesha sehemu ya kupumzika kidogo.
OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, anaangaza
Hivi huyu anko ana akili kweli? Hajui kama ameniletea balaa.
yetu, analeta mwanga sasa, giza linapotea pale.
Ni muda sasa wa kuleta amani kwa wanadamu na dunia nzima kuishi kwa furaha. OREPHA, OREPHA. Hevuti okozisuverano migojo na videre debure manolo son.
OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, Anaangaza.